Bwana Yesu asifiwe. Leo nina kitu cha kusema ambacho nimepata neema na Mwenyezi Mungu kukiongelea. Kitu ambacho nataka kuongelea kuhusiana na manabii feki ambao wapo katika nchi ya Tanzania. Kuna manabii feki ambao Mungu amenipa kibali na nimewaona, nimeonyeshwa katika maono yangu, ni kwamba kuna watu kabla huduma zao hazijakuwa au hawajaanza katika huduma, walikuwa katika hali ya ukweli na haki kumtafuta Mungu. Mungu naye akaona si vyema kuwaacha jinsi walivyo na kuwainua katika hatua moja kwenda nyingine katika upande wa huduma. Sasa baada ya kukuzwa katika huduma na karama yao ya unabii na kuongozwa na Roho Mtakatifu, walipoongozwa nao, walipofanikiwa mafanikio ya kimwili, utajiri na kujiona wao ni wao katika nchi ya Tanzania, au kujiona wao ni wao, hakuna zaidi ya wao, wakajiinua. Ndipo Roho wa Bwana na Mungu mwenyewe alichukia na kuwaacha wabaki vile walivyojiinua. Wakaanza kutumia akili zao na maarifa mengine. Maarifa hayo wengine baada ya kuona wamepata umaarufu sana, wakaanza kwenda kushiriki katika nguvu za giza. Kuna bahari ambayo ipo hawa watu, kuna nyumba chini ya bahari. Manabii hawa huwa wanafanya vikao na kuchukua oda au jambo lolote lile katika kipindi chochote kile ambacho wao watapangiwa. Hiyo ni nyumba asili ambayo wao wanaijua. Namshukuru Mungu kwa kunionyesha hiyo sehemu ambapo ilipo. Na Watanzania wengi na watu wengi wanakataa, wanaanza kuiacha ile kweli ya Mungu ambayo inasemwa na Mungu mwenyewe kupitia watumishi mbalimbali ambao wanamjua Mungu sawa sawa. Wengine wanafuata miujiza feki, wengine wanafuata wingi wa watu, wengine wanafuata kulingana na mali za huduma au kanisa fulani, ndipo wao wanakwenda kuhudumu pale, bila kujua kwamba unakuta kanisa lina mali chache au kanisa ni jengo dogo sana ambalo linadharaulika, lakini kuna nguvu ya Mungu katikati ya mtumishi yule anaosimama. Wao wanaacha kweli ya Mungu, wanakwenda katika kwenye nguvu za giza au kwenye sehemu ambapo hakuna kweli ya Mungu. Kwa hiyo na nyie manabii feki, na nyie manabii, nawapeni onyo, nawapeni onyo. Kama ulijiinua, anza kutubu sasa. Kama umetumia nguvu za giza, achana navyo. Wanyosheni watu wa Mungu katika kweli yao. Wanyosheni watu wa Mungu katika kweli ambayo Mungu anahitaji. Kwa sababu umebeba damu ya watu wengi sana. Umebeba nguvu ya watu wengi sana. Kwa hiyo wewe ni chanzo cha kupotosha neno la Mungu. Wakati neno la Mungu linasema kwamba usiongeze wala kupunguza. Mmeanza kupunguza na kuficha ukweli wa mambo wa kumjua Mungu katika Mungu. Sasa kuna manabii watatu ambao wapo katika nchi ya Tanzania, wajiandae kupigwa na Mungu. Wajiandae na Mungu amesema nao mara nyingi sana. Manabii hao wengi wameingia kwenye uzinzi, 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 uzinzi. Ni anguko kubwa sana kwa mtumishi wa Mungu. Hawajaacha, hawajajitakasa, Wameendelea kubeba uzinzi wao na kuanza kufundisha masomo ambayo yanaenda kinyume na uelewa au kinyume na jinsi Mungu anavyohitaji. Sasa nyie mmeamua kwenda kinyume na nguvu za Mungu na mmeamua kwenda kinyume na neno la Mungu. Ndiyo maana Mungu amewaacha. Sasa Dar es Salaam kuna manabii wawili ambao wameanguka katika uzinzi, lakini hawajatubu, hawajajitakasa. Wamejiona wao ni wao. Nguvu ya Mungu ikaondoka kwa sababu walijiinua wakabaki katika levo. Walipojiinua Mungu akawakumbusha mara ya kwanza wajishushe, ila hawakutaka kujishusha. Baada ya hapo tena wakaanguka kwenye uzinzi. Hapo ndipo Mungu na Roho wa Bwana akajitenga nao, wakabaki wenyewe jinsi walivyo, wakamsahau na Roho wa Mungu jinsi alivyo. Na kanda ya kaskazini kuna nabii ambaye naye ameanguka katika uzinzi, amesahau kujitakasa. Pigo linakuja, Roho wa Bwana ashaondoka kwake tangu muda. Huyu katika kanda kaskazini, Roho wa Bwana alimuonya kuhusu kujiinua, hakutaka. Akaja kuanguka katika kuzini, hajatubu, ameona ni sawa. Roho wa Bwana akatoka. Mmeanza kutumia akili na uzoefu katika kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina uzoefu. Kazi ya Mungu inahitaji hekima. Kazi ya Mungu inahitaji maarifa. Basi onyo langu hilo, msipobadilika nyinyi manabii feki, kuna pigo ambalo litakuja. Litakuja sawa sawa na litawanyosha sawa sawa. Na Bwana awabariki. Usisahau kusubscribe.